Asifiwe, jina la Bwana libarikiwe na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema na nafasi ambayo ametupa. Upo kwenye kipindi chako pendwa cha Wakati na Roho Mtakatifu, na hii ni YOSH TTV. Naamini vipindi hivi vimekuwa baraka, tumekuwa tukiviachilia siku kwa siku, na ninaamini vipindi hivi vinakubariki. Na kama vinakubariki, ni vizuri ukashare na rafiki yako ili aweze kujifunza na kubarikiwa. Na siku ya leo pia naamini kabisa ya kwamba tutajifunza na maisha yetu hayatakuwa kama yalivyokuwa. Tunajifunza somo linasema maombi yanayogusa moyo wa Mungu. Tunajifunza somo linasema maombi yanayogusa moyo wa Mungu. Jambo la kwanza la kufahamu ni kwamba moja ya kitu au moja ya msingi muhimu sana kwenye Ukristo ni maombi. Hii tunajifunza kwa sababu kuanzia kutoka kwenye Mwanzo mpaka kwenye Ufunuo, humo ndani tumeona habari ya maombi. Tumeona karakta mbalimbali ambao walikuwa mule ndani. Almost asilimia kubwa ya watu waliokuwa mule ndani wameomba. Lakini sio hivyo tu, tumemwona Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndio mwanzilishi wa imani yetu. Sisi tunaitwa Wakristo, manake Christ like, tunafanana na yeye, tunamfuata yeye, ni wafuasi wake yeye. Alikuwa mtu wa maombi. Biblia kwenye kitabu cha Marko ile sura ya kwanza ule mstari wa 35, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Tunaona maisha ya Bwana Yesu yalikuwa ni maisha ya maombi. Kwa tukitazama na tukiona jinsi ambavyo Yesu aliishi maisha ya maombi, tunakuja kujifunza hata wanafunzi wake ilifika kiwango, pamoja na kwamba Yesu alifanya mambo mbalimbali, lakini moja ya jambo la muhimu ambalo waliona kwamba ni la muhimu, walimwambia Bwana Yesu tufundishe kusali. Walimwambia tufundishe kuomba. Yesu alifanya vitu vingi sana, hawakuomba kufundishwa kitu kingine chochote isipokuwa aliomba awafundishe kuomba. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya maombi, nafikiri kwetu ni msingi mkubwa sana. Na ndio maana Yesu alisema nyumba yake, nyumba ya Mungu itakuwa ni nyumba ya sala, maana yake ni nyumba ya maombi. Na sisi tukiwa kama nyumba ya Mungu, maana yake sisi ni watu wa maombi. Sio hivyo tu, Biblia ni kitabu cha maombi. Ukisoma Biblia, nyaraka nyingi sana yalikuwa ni maombi. Ukisoma Zaburi nyingi zilikuwa ni maombi. Ukisoma maandiko mengi sana yalikuwa kule ni maombi. Kwa hiyo inatufundisha kwamba maombi ni kitu ambacho ni cha muhimu. Yaani kama ambavyo huwezi kumtofautisha binadamu na hewa, ndivyo ambavyo huwezi kumtofautisha binadamu na Mungu. Na njia mojawapo ya binadamu ukiacha baada ya wokovu, njia mojawapo ya binadamu ya kumsogelea Mungu ni njia ya maombi. Nafikiri ndio maana kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 4, Mtume Petro anasema hivi: na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Manake Petro anaonyesha kwamba maombi ni ya muhimu. Sasa kikwazo mojawapo ambacho kinafanya watu wengine washindwe kuomba ni wakati mwingine kuto kupata majibu ya yale ambayo anayaomba. Sasa leo nataka niweke msingi kidogo kwamba tunayo aina ya maombi ambayo Mungu binafsi amenifundisha yanayoweza akawa yanaogusa moyo wa Mungu. Aina hii ya maombi sio yale maombi ya kuomba tu kwa ajili yako au ya kupeleka mahitaji yako kwa Mungu, lakini ni aina ya maombi ambayo tunajifunza kwamba kwenye aina hii ya maombi, kama tutayafanya kwa uaminifu, tuna uhakika Mungu atatusaidia na atajibu maombi yetu. Lakini haitaishia tu Mungu kutusaidia na kujibu maombi yetu, tutaimarisha mahusiano na yeye, intimacy na fellowship yetu itaongezeka. Lakini sio hivyo tu, na haya mengine ambayo tunayataka pia tutayapata. Kwa nini? Kwa sababu Biblia kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 33, neno la Mungu linasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na ya haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Ninafikiri moja ya kitu ambacho kimepotea kwa sasa ni watu kuomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na mimi ndio nataka niweke msisitizo hapo. Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake kusali, alisema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Pamoja na kwamba tuna ajenda zetu binafsi, tunahitaji afya njema, tunahitaji uchumi mzuri, tunahitaji ulinzi, tunahitaji provision, tunahitaji mambo mbalimbali kutoka kwa Mungu. Lakini kuna nafasi ya sisi kama watoto wa Mungu kuomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Chochote ambacho tunakiona duniani kimefanyika kama mapenzi ya Mungu ni matokeo au ni majibu ya maombi ya watu. Mungu hafanyi jambo lolote kwenye maisha ya wanadamu isipokuwa wanadamu wameomba. Kwa hiyo ndio maana Pamoja na ajenda tulizonazo, pamoja na vitu vingi binafsi tulivyonavyo, lazima tujifunze kama watoto wa Mungu wakati mwingine kupeleka ajenda ambazo zinakuwa ni ajenda ambazo zinaugusa ufalme wa Mungu. Kwa sababu kitu cha kwanza tunaamini kwamba tukiugusa ufalme wa Mungu kwa namna ambayo ni positive, maana yake ni kwamba automatically mahitaji yetu yanakuwa yanajibiwa pia, na Mungu anayasaidia pia maisha yetu, kwa sababu kwanza sisi tumeweka ufalme wake kuwa kipaumbele. Kwenye mstari wa 31, Mathayo 6 kuanzia mstari wa 31 anasema hivi: msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini na tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Tunajifunza kwamba hivyo vitu vyote ambavyo watu wengi wanatumia muda navyo kusali na kuomba, pamoja na kwamba ni muhimu, tuna uwezo wa kuvipata kama tukitumia muda wetu vizuri na Mungu ya kuomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na mstari wa 15 anasema, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Mungu anatufundisha kwamba tukiomba jambo lolote sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Kwa tunapaswa tujifunze na tunapaswa kutembea kifua mbele kwamba tunapofanya jambo lolote ambalo ni mapenzi yake, Mungu anatusikia na anafanya. Na anasema pia kwamba sababu mojawapo ya sisi kutokupata tunavyotaka kutoka kwa Mungu ni kwa sababu tunaomba vibaya, tunaomba kinyume na neno la Mungu. Kwenye kitabu cha Yakobo ile ni sura ya 4, ule ni mstari wa ngapi? Mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa 3 anasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Nataka nikusaidie mtazamaji kwamba una uwezo wa kuyapa mambo ya Mungu kipaumbele, na Mungu akatumia ile nafasi ambayo wewe umempa na ufalme wake kukutana na haja za moyo wako. Ni muhimu sana kujiombea, kuomba binafsi, lakini sisi kama watu wa Mungu tuna wajibu mwingine tena kwenye ufalme wa Mungu, ni kuomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu tusipoomba mapenzi ya Mungu hayawezi yakatokea. Anasema hivi, nanyi muombapo mseme hivi, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Kumbe ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa, lazima watu waombe kwa habari ya ufalme wa Mungu. Na kwenye ufalme wa Mungu tuna ajenda za kutosha za kuziombea. Nilikuwa naongea siku chache zilizopita na mtu mmoja, nikamwambia wakati ambapo nikiona mambo yangu yamekuwa magumu, nimeombea kwa muda mrefu yameshindikana, huwa ninaamua kuacha kuomba yale ninayoyaombea, alafu natafuta ajenda fulani kwenye ufalme wa Mungu. Ninapotafuta kwenye ajenda za fulani kwenye ufalme wa Mungu, huwa ninajua ajenda hizi zinaugusa moyo wa Mungu. Ninapokuwa nimepata uhakika kwamba ajenda hizi zinaugusa moyo wa Mungu, huwa basi naamua kuanza kuziombea. Ninapoanza kuziombea zile ajenda, huwa automatically ninaona kwamba Mungu akikutana na haja yangu, na nimekuwa nikimwona Mungu akinisaidia kutoka kwenye vile vitu ambavyo nimekuwa nikivihitaji kwa muda mrefu. Nimewahi kusikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja ambaye ameandika kitabu kimoja kinasema Rescued from Destruction. Alikuwa anaumwa very serious, na mume wake ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Kwa alikuwa anaenda, wamelazwa Marekani kwa miaka mingi sana. Wanatokea bara hili letu la Afrika. Walipokuwa wameenda kule, ilifika karibu miezi miwili, yule askofu hawezi kuwepo tena kanisani, anauguza mke wake. Amejaribu kuomba, amejaribu kutafuta madaktari bingwa, ndio maana ameondoka nchini kwake ameenda kule, lakini akakuta kwamba bado hapati majibu na hapati mahitaji, hapati kile anachokitafuta. Yule baba anasema siku moja alipokuwa kwenye maombi akasikia ndani yake neno la Mungu likimwambia, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Anasema akakaa akatafuta, akasema ni kitu gani ambacho mimi nikikifanya ndakuwa nimeuweka ufalme wa Mungu mbele. Yule mtu akasema mimi nataka niende nikahubiri injili huko. Kwa hiyo akaondoka, akawaacha watoto wake pale waendelee kumuuguza mke wake, akaenda kaandaa mkutano Ghana, kaandaa mkutano Nigeria, kaandaa mkutano Cameroon, akawa anafanya crusade kana kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea. Wakati fulani Akiwa yuko kwenye hizo crusade, huko anaendelea kuomba, huko anafanya hizo crusade zake kama kawaida. Anasema kuna mtumishi wa Mungu alikuwepo wakati ule Marekani, alikuwa anaitwa T.L. Osborn. Akawa ameonyeshwa kama kuna ndege mmoja yupo kwenye chumba kile alicholala yule mama. Kwa hiyo alivyoingia kwenye maombi, alivyoomba, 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 akaona yule ndege akiwa amedondoka. Alivyoona yule ndege akiwa amedondoka, yule mama akawa amepona. Na alipopona ndo akaandika ushuhuda kwenye kitabu chake kinasema anasema Rescued from Destruction. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kuna wakati kumbe unaweza kuwa unahitaji sana kitu fulani kutoka kwa Mungu. Pamoja na kwamba unahitaji kitu fulani kutoka kwa Mungu, angalia ufalme wa Mungu unanufaika vipi na wewe. Utakapokuwa mtu ambaye umeweka ufalme wa Mungu kuwa ni kitu cha kwanza, automatically mengine yote ambayo watu wengine wanayatafuta Mungu atakuzidishia. Niko hapa kukutia moyo ya kwamba haijalishi umeomba kwa muda gani. Neno la Mungu linasema kila ombaye anapewa, kila abishaye anafunguliwa, na kila tafutaye anaona. Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 8. Lakini kwenye mstari wa 7 juu anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Sasa leo nataka nikufundishe aina ya maombi ambayo yanaugusa moyo wa Mungu. Hayo ni maombi ambayo moja kwa moja ufalme wa Mungu unanufaika na hayo maombi. Moja ya kitu ambacho tumekipoteza kwenye kanisa siku hizi, watu wengi wanafanya maombi binafsi. Zile ajenda ambazo zinahusu ufalme wa Mungu, ukisema tutakutana jamani tuombee kanisa, unakuta watu wachache. Jamani tutakutana tuombee mikutano au watumishi wa Mungu duniani au injili sijui isambae, unakuta wachache. Lakini mambo yetu binafsi watu wengi wamekuwa wanayapa kipaumbele. Sio vibaya kuyapa mambo yetu binafsi kipaumbele, kwa sababu Mungu ametuelekeza pia tuombe, lakini msisitizo wangu ni kwamba pamoja na mambo yetu binafsi tukumbuke kwamba sisi ni raia wa ufalme wa mbinguni, na kama sisi ni raia wa ufalme wa mbinguni tuna nafasi kwenye huu ufalme kuhakikisha kwamba ufalme huu unajengwa, unakuwa na unaongezeka. Na hayo yote hayawezekani isipokuwa kwa kuomba. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 6 inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru, ili haja zenu zijulikane na Mungu. Kumbe Mungu anataka kusikia haja zetu. Atakaposikia haja zetu atatusaidia. Tutaona tukipiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, kuna habari ya mwanaume mmoja aliyekuwa na wanawake wawili. Mke wake mmoja alikuwa anaitwa Penina na mke wake mwingine alikuwa anaitwa Hana. Walikuwa wakimfanyia Mungu ibada. Penina alibarikiwa kuwa na watoto wengi, lakini Hana alikuwa hana watoto. Lakini kwa vile mumewe alimpenda sana, hata walikuwa wakitoa sadaka, yeye anampa nyingi zaidi. Lakini yule mama, kwa sababu yule mama Hana, kwa sababu yule Penina mke mwenzie alikuwa akimsimanga na kumsema vibaya na kumcheka kwa sababu ya kutokuwa na mtoto, mara zote alikuwa akikaa akimwomba Mungu apate mtoto. Tunaona ilifika hatua mpaka mumewe akamuuliza, akasema, kwa nini unataka sana mtoto? Je, mimi si bora kuliko hata hao watoto? Lakini bado yule mama aliendelea kuwa na kiu, aliendelea kuwa na shauku ya kutaka kupata mtoto. Lakini tunajifunza siku moja yule mwanamke aliamua kuugusa moyo wa Mungu, kwa sababu wakati ule kulikuwa kuna mfalme mmoja anaitwa Eli. Yule mfalme anaitwa Eli alikuwa na watoto wawili ambao wanaitwa Phineas, sio mfalme by the way, kuhani. Eli ambaye alikuwa na watoto wawili ambaye ni Phineas pamoja na Hofni. Wale jamaa walikuwa ndio watu ambao wanatakiwa waurithi ukuhani kutoka kwa baba yao, lakini walikuwa wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo kulikuwa kuna gepu kwenye ufalme wa Mungu kwamba ikitokea leo Eli amekufa, hakuna mtu anayeweza kuchukua nafasi ya Eli. Kutokana na hilo sasa, kilichokuja kutokea, yule mama akaamua kuomba. Na mimi nataka nikusomee kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Ile ni sura ya kwanza. Tutasoma mstari wa 10 mpaka wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, Ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Anajaribu kuonyesha kwamba ameshaona gepu, kwamba Mungu anatafuta mtu, kwamba Hofni pamoja na Finehasi hawafiti tena kwenye nafasi ile ya baba yao, na baba yao tayari ni mzee. Yule mama alipowatazama kwamba kwenye ufalme wa Mungu kuna mahitaji ya namna hiyo hapo, akamwambia Mungu, ukinipa tu nitakupa mtoto wa kiume, na huyo mtoto wa kiume nitamtoa kume kwako. Mungu alipoona hivyo, kumbuka huyu mtu alikuwa analalamika, kumbuka huyu mtu alikuwa anajilaumu, kumbuka mtu huyu alikuwa anafanya mambo mengi sana ya kulaumu kwamba kwa nini mimi tumbo langu limefungwa. Lakini alipougusa moyo wa Mungu kwa kuangalia jambo ambalo lina mahitaji kwenye ufalme wa Mungu, tunaona Mungu alimpatia hapo hapo. Hivyo hivyo kwenye maisha yetu ya siku zote tunapoomba, lazima tuangalie kwenye haya maombi tunayoomba, ufalme wa Mungu unanufaika vipi na sisi tunachokiomba. Utakapokuwa mtu wa namna hiyo hapo, hakuna ombi lako ambalo Mungu ataacha kulijibu. Sasa nimekwambia, nilikuwa naongea na mtu kwamba kama umeomba sana kwa muda mrefu kwenye jambo fulani unalohitaji kutoka kwa Mungu, hebu achana na hilo jambo, liweke pembeni. Sio kwa sababu ulihitaji, ila ni kwa sababu umeamua kuweka kwanza ufalme wa Mungu. Anza kutenga muda kuombea ufalme wa Mungu. Kwanza hiyo ni sadaka yako kwa Mungu. Lakini not only that, hiyo pia inakusaidia wewe kupata mambo mengine. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Sasa nataka nikuonyeshe vipengele kadhaa ambavyo vinaweza vikakusaidia kwenye kuombea ufalme wa Mungu. Nataka nikuonyeshe vipengele kadhaa ambavyo vitakusaidia kwenye kuombea ufalme wa Mungu. Maeneo kadhaa ambapo ufalme wa Mungu unahitaji kuombewa. Lengo la hii somo ni nini? Ni kuinua watu ambao watakuwa kingdom minded na watakuwa tayari kuomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sio kila siku ukienda kwenye maombi unaomba tu kwa ajili yako. Nafikiri hiyo ni aina nyingine ya ubinafsi. Hapana, tuombe na kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu sisi tuko hapa kuwakilisha ufalme wa Mungu. Na Yesu au Mungu hawezi kufanya jambo lolote hapa duniani isipokuwa kuna watu wameomba. Namaanisha Yesu hawezi kufanya jambo lolote hapa duniani isipokuwa kuna watu wameomba. Ndio maana yalikuwa ni mapenzi ya Mungu Yesu azaliwe. Tena mapenzi ya Mungu makamilifu. Lakini bado Mungu aliweka waombaji. Walikuwepo akina Simeoni, walikuwepo akina Ana binti Fanueli, ambao walikaa pale kuyaombea mpaka hayo mapenzi ya Mungu yaweze kuzaliwa. Unaweza ukajiuliza, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu Yesu azaliwe kwa sababu Mungu alitaka kuukomboa ulimwengu. Lakini bado Mungu kwa sababu hafanyi jambo lolote isipokuwa watu wameomba, aliweka waombaji wakina Ana binti Fanueli, walikaa kwenye magoti, walikaa hekaluni wakiomba mpaka Yesu atakapokuja kuzaliwa. Na tunamwona mmoja wapo anapomuona Yesu amezaliwa, anasema sasa Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako aende. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua hivyo. Kwa hiyo mambo mengi sana sisi watoto wa Mungu tumekuwa tukiyaacha tukifikiri kwamba haya mambo labda hayaendi au haya mambo tumemwachia Mungu. Njia sahihi ya kumwachia Mungu ni kuyaombea hayo mambo. Kisikia mtu anasema nimemwachia Mungu alafu aombi, huyo mtu hajamwachia Mungu, ameacha mambo yajiendea anavyotaka kwenda. Kumwachia Mungu ni kuomba. Kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 nitakuonyesha, alafu nitaingia kwenye hivyo vipengele. Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Mstari wa 4 inasema alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tunataka tujifunze kwamba hapa kulikuwa tayari kanisa limeanza kupitia mateso. Herode akamkamata Yakobo ambaye alikuwa ni ndugu yake wa Yohana, akamuua. Alivyoona kwamba watu wamefurahi, mwaka unaofuata akamkamata Petro. Alipomkamata Petro, Biblia inasema kanisa liliingia kumwomba Mungu kwa bidii, kwa juhudi. Biblia inasema kanisa lilipoingia kumwomba Mungu kwa juhudi, tunafahamu kwamba malaika wa Bwana walishuka wakamtoa Petro. Kumbe yule jamaa wa kwanza aliyekufa, Yakobo aliyeuawa, Aliuawa kwa sababu hakukuwa na watu ambao wameomba kwamba hatutaki huyu mtu auawe. Na maana tunaona kwamba kanisa lingezembea tena, manake na Petro naye angekufa. Lakini kwa sababu kanisa liliingia kumwomba Mungu kwa juhudi, tunaona Mungu aliamua kuingilia kati. Kumbe ili Mungu aingilie kati, lazima watu waombe. Tunataka ufalme wa Mungu uongezeke. Tunataka ufalme wa Mungu ukue. Tunataka dunia yote mjue Mungu. Lazima watu waombe. Mungu ameweka mfumo wa namna hiyo hapo, kwa sababu Biblia inasema mbingu ni mali za Bwana, lakini nchi Mungu amewapa wanadamu. Kwa hiyo tunapoomba tunamruhusu Mungu kuintervene kwenye situation zetu, tunamruhusu Mungu kuintervene kwenye mambo yale ambayo tunayaombea. Jina la Bwana libarikiwe. So nitakupa vipengele vichache vya kukusaidia unapoomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu uombee nini? Maana nimesema tuomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu, omba kwa ajili ya ufalme wa Mungu, alafu ujue uombee kitu gani. Nitakupa vipengele vichache. Jambo la kwanza ni kuomba kwa ajili ya watu wamjue Mungu. Timotheo wa kwanza, ile ni sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani vifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Mstari wa 3 anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Mstari wa 4 anasema ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Jua anasema kabla ya mambo yote anataka maombi yafanyike. Kwa nini maombi yanapaswa kufanyika? Kwa sababu Mungu hataki kuona mtu yoyote apotee. Mungu anataka watu wote waokolewe, lakini hatuwezi kwenda kuwaambia watu kuhusu Mungu kabla hatujamwambia Mungu kuhusu hao watu. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo ni la muhimu sana, kwa sababu hicho ndio kilichomleta Yesu hapa duniani. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawake wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17 anasema maana Mungu hakuja, Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, ila alikuja ili ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Kwa hiyo hiyo ndio ajenda ambayo ilimleta Mungu. Kwa hiyo unapoacha au unapotenga muda pamoja na kuombea mambo yako, unapotenga muda wa kuanza kuombea salvation of souls, unavoombea wokovu wa nafsi, kuna kitu cha ajabu sana kitatokea, kwa sababu unakuwa unaugusa moyo wa Mungu moja kwa moja. Ni vizuri sana kutenga muda kuweka ufalme wa Mungu mbele. Na unatenga muda kuweka ufalme wa Mungu mbele kwa namna gani? Unaomba. Hata kama hujaenda wewe kuhubiri, unawaombea watu mbalimbali ambao wametoka. Kuna wamishonari wameingia kwenye nchi ambazo hata haziruhusu injili. Kuna watu ambao wameenda maeneo ambayo hawapendi watu wahubiri. Kuna watu ambao wanajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tenga muda, omba kwa ajili yao. Tenga muda, msihi Mungu kwa ajili yao. Biblia inasema hili ni jambo zuri nalo linakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hataki kuona, ambaye hutaka watu wote waokolewe na wanataka watu wote waijue kweli. Sasa sikiliza, kumfanya mtu amjue Mungu ni vita. Yesu alisema, ni nani ambaye anaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye Mungu, mwenye nguvu asipomkamata kwanza yule mtu mwenye nguvu na kumfunga ili aweze sasa yeye kuingia? Na tunajua kabisa kwamba tunapohubiria watu tunawahamisha, kutokana na Wakolosai 1:13 anasema naye akatuhamisha, akatutoa katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa tunavyojua kwamba tunawahamisha watu, tunawatoa kwenye giza, tunawaingiza kwenye nuru. Kitu kinachotokea ni nini? Sio kwamba ufalme wa giza unakaa tu unasema haya wachukueni, wamekuja, haya wachukueni. Hapana, unapigana vita. Sasa hivyo vita ili tuweze kuvishinda, lazima wawepo watu ambao wanaombea jambo hilo hapo. Jambo la pili la msingi la kuliombea ni kuomba matunda yakae na kudumu kwenye ufalme. Ni kweli tunahubiri Injili, lakini je, wale watu tunaowahubiria wanaendelea na huyu Yesu? Wakishamkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, maisha yao yanaendelea kuwa mazuri? Ili hilo jambo liweze kutokea, lazima watu waombe, lazima watu wamsii Mungu. Kwamba Mungu, tunajua kuna watu wengi sana siku hizi wamepata msukumo, wamepata shauku ya kuhubiri Injili. Ni kweli na ni vizuri, na tunatamani kuona hilo likitokea, kwa sababu ni moja ya jambo ambalo Yesu alisema litatokea siku za mwisho. Injili itahubiriwa kila mahali. Sawa, lakini hao wanaohubiriwa wanabaki, hayo matunda yanabaki? Kwa sababu tunafahamu siku ya mwisho Biblia inasema kazi zetu zitapimwa kwa moto.
Kwa hiyo kama tumehubiri alafu hao watu hawajabaki, manake tuna wajibu wa kuwaombea hao watu wabaki, ili siku hiyo tunavyoenda kazi yetu isije ikapimwa kwa moto ikaonekana imeteketea. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu ukitaka kuugusa moyo wa Mungu, pamoja na kuombea watu waokolewe, ombea pia wale watu ambao wameokolewa, asiwepo hata mmoja wa kurudi nyuma, asiwepo hata mmoja wa kuanguka, asiwepo mtu hata mmoja ambaye alimkiri Yesu alafu mwisho wa siku tukamkosa kule mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unavyoomba hivi sio kwamba hauna mambo yako ya kuyaombea. Unahitaji ada, unahitaji afya nzuri, naumwa, unahitaji vitu vingine vizuri, unahitaji kazi, unahitaji mambo mbalimbali ambayo watu wanashughulika nayo, lakini unafanya hivi kwa sababu Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Mungu hataki tu tuzae matunda, anataka tuzae matunda nayo matunda yapate kukaa. Tuwaombee, tuwaombee, tuwaombee watu ili waimarike. Tuwaombee watu wakubali kuwa wanafunzi, kwa sababu kumfanya mtu aokoke ni jambo moja, lakini kumfanya mtu akae na adumu kwenye wokovu ni jambo la pili, nalo linahitaji maombi kama ambavyo kumfanya mtu aokoke kunahitaji maombi. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4, Mtume Paulo anasema kitu cha ajabu sana, mstari wa 19. Anasema hivi: vitoto vyangu ambavyo kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Paulo anasema watoto wake aliowahubiria huko Galatia anawaonea utungu mpaka Kristo aumbike ndani yao. Kristo kuumbika ni nini? Maanake ni wao kukua kwenye wokovu na kubaki kwenye wokovu na kudumu katika wokovu. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 10, sura ya 4 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitisha sana na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Epafra alikuwa anafanya kazi ya kuliombea kanisa la Kolosai. Mimi na wewe tuna wajibu huo, na tutakapofanya wajibu huo, Mungu hataacha kutupa majibu yetu katika jina la Yesu. Maombi ya tatu ni kuomba kwa ajili ya kukua kwa kanisa. Naweka msisitizo hapa kwa sababu siku hizi ajenda za ufalme wa Mungu tumepunguza kidogo msisitizo. Na kwa nini tumepunguza msisitizo? Kwa nini watu hawafanyi hivyo? Kwa sababu watu hawafundishwi. Tunajua imani inakuja kwa kusikia na kusikia kunakuja kwa neno. Tunavyofundisha watu tunawatengenezea imani. Tunavyowatengenezea imani, watu wana imani inapojengeka wanachukua hatua na tunapiga hatua. Tunatakiwa tuombe kukua kwa kanisa na mwili wa Kristo. Sasa hapa hata kanisani kwako unakosali, unakoabudu, wewe ni mchungaji au ni msharika wa kawaida, una wajibu wa kuombea kanisa likue. Ni agizo na ni ahadi ya Mungu kwenye siku za mwisho. Yeremia 30 mstari wa 19. Najaribu kukuonyesha tu vipengele vichache ambavyo vitakusaidia utakavyokuwa mtu wa namna hiyo. Hapo utaona ukipiga hatua sana na utaona maombi yako mengi sana Mungu akiyajibu hata kabla wewe hujaomba. Anasema tena, kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, nami nitawakuza wala hawatakuwa wanyonge. Mungu anasema kwenye siku za mwisho atalikuza kanisa lake, hatutakuwa wachache wala hatutakuwa wanyonge. Lakini hili jambo halitokei tu kwa sababu kuna vita vya kiroho. Shetani hapendi watu wakidumu kanisani, watu wakiongezeka kanisani, Kristo anatukuzwa. Kristo akitukuzwa, ufalme wake unatetereka. Si mnafahamu Biblia inasema mmoja anapiga 1000, wawili wanapiga 10,000. Imagine mtu mmoja anapiga 1000, lakini wawili hawapigi 2000, wanapiga 10,000. Kwa hiyo wakati tunavyozidi kuwa wengi kwenye ufalme wa Mungu, ndivyo ambavyo impact yetu inakuwa kubwa zaidi. Tunaweza tukatoka kutoka kwenye kuwa na impact ya eneo, tukaingia kwenye impact ya nchi, tukaenda hata kwenye impact ambayo ni ya kidunia, global. Sasa shetani hataki hilo jambo litokee.
Na sisi kama watoto wa Mungu tuna wajibu wa kulibeba hilo na kuhakikisha kwamba tunalishika na tunakuhakikisha kwamba tunaliombea. Kwa nini? Kwa sababu tuna wajibu wa kuulinda ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu. Ezekieli 36 mstari wa 37. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu asema hivi, tena kwa ajili ya jambo hili nitaulizwa na nyumba ya Israeli ili niwatendee, nami nitawaongeza kwa watu kama kundi la kondoo. Mungu ameahidi kutuongeza. Ni mapenzi ya Mungu matakatifu. Kanisa likue na mwili wa Kristo uongezeke, lakini hilo jambo haliwezi kutokea bila watu kuomba. Nitakuongezea vipande prayer point zingine kama mbili, nitakuwa nimemaliza. Jambo la nne ni uamsho. Tuna wajibu wa kuomba kwa ajili ya uamsho. Maana yake kuamka kwa kanisa, kuamka kwa moto tena wa Roho Mtakatifu kwenye kanisa, kwenye eneo na kwenye taifa. Tunafahamu maombi yanafanya kazi. Mahali popote ambapo uamsho mkubwa uliwahi kutokea, watu waliomba. Nafikiri mnafahamu kwenye historia kuna mahali tunasema Azusa Street. Kulitokea uamsho mkubwa. Lakini ile uamsho uliotokea Azusa ni kwa sababu kulikuwa kuna watu walikuwa wanaomba. Kwa sababu kulikuwa kuna watu wanaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna miaka pia Scotland ilikuwa ina uamsho mkubwa sana. Lakini kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaomba. Tena yule jamaa alikuwa kwenye maombi mpaka mfalme, mpaka malikia wa Uingereza aliyekuwepo wakati ule alisema, ninayaogopa maombi ya yule mtumishi wa Mungu kuliko ninavyoogopa majeshi yote ya Ulaya. Yule jamaa alikuwa anaomba ombi moja tu, anasema God give me Scotland or I die. Na kwetu tunaona baada ya kukaa kwenye maombi ya muda mrefu ya namna hiyo hapo, Scotland iligeuka kuwa nchi ya Kikristo na watu wengi sana waliokolewa. Moja ya maeneo ambayo uamsho mkubwa umewahi kupita kwenye hii dunia ilikuwa ni hivyo, lakini kulikuwa kuna watu wameomba. Na sisi tuna wajibu wa kuomba. Unapoona kanisa unalosali au kanisa mwili wa Kristo jumla kuna kupoa kidogo, usilalamike. You just pray. Biblia inasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kufanya nini? Kwa kuomba. Sio hivyo tu. Ukiona kwenye mji uliokaa watu wamepoa, hakuna maombi, maovu yameongezeka, anza kuomba uamsho. Ukiona kwenye taifa hali haipo sawa, anza kuomba. Ni wajibu wako kuomba uamsho kwenye mwili wa Kristo. Na nitakuonyesha kwenye maandiko kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 85, huu ni mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: Je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wakufurahie? Kuhuishwa maanake kuamshwa. Kumbe uamsho unapotokea, furaha ya Mungu inarejea. Uamsho unapotokea, furaha ya Roho Mtakatifu inarejea. Habakuki 3:2. Kitabu cha Habakuki sura ya 3 ule ni mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema. Hawa jamaa walikuwa wanamuomba Mungu, Bwana, katikati ya miaka fufua kazi yako. Maanake tuamshe tena. Kama hawa waliomba, na Mungu alituahidi kwamba siku za mwisho atamimina Roho wake, ataliamsha kanisa. Basi ni wajibu wangu mimi na wewe kuomba. Malizia pointi moja ni kuomba kwa ajili ya viongozi wa kanisa. Kwa nini nasema hiki kitu? Kwa sababu tumekuwa na Wakristo wengi ambao hatuwajibiki vizuri, tunalalamika. Nasikia waimbaji wamefanya jambo fulani linakukera, unalalamika. Unasikia watumishi labda wameanguka mahali fulani linakukera, unaumia, lakini labda kwa sababu hatuwaombei. Wito wangu mimi ni kuanza sasa, pamoja na mahitaji yetu tulionayo, hebu tutoe sadaka ya muda wetu kuomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na moja ya watu ambao wanahitaji sana maombi ni watumishi wa Mungu na viongozi wa kanisa. Kitabu cha Mathayo 26, haya ni maneno ya Bwana Yesu. Mathayo 26 ule mstari wa 31. Yesu alisema hivi: Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo na kundi na kondoo wa kundi watatawanyika. Aha, kumbe shetani anawaattack watumishi wa Mungu na viongozi wa kanisa ili sisi kondoo tuweze kutawanyika. Hasa wajibu wetu kama kondoo ni kuwatii. Nje ya kuwatii, wajibu mkubwa kuliko wote ni kuwaombea. Sasa tuombe nini kwa ajili ya viongozi wa kanisa? Tuwaombee wawe na huduma yenye mguso. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasema Mtume Paulo anaomba. Anasema hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile kama ilivyokuwa kwenu. Mtume Paulo hapa anawaambia watu wengine ambao tayari aliwahubiria na kwao kumekuwa kuna matokeo mazuri sana ya Injili. Anawaambia waendelee kuwaombea ili neno la Mungu liendelee na kutukuzwa kama ambavyo ni kwao. Wewe kwako mambo yako, mchungaji wako yuko vizuri, omba kwa ajili ya mchungaji mwingine, omba kwa ajili ya mtumishi mwingine wa Mungu. Hata mimi na unaniona mbele yako, nahitaji maombi yako. Tuombeeni ili hii kazi tunayoifanya iweze kuwa na matunda, watu wengi wamrudie Mungu, watu wengi wamwamini Mungu, na tupunguze idadi ya watu wanaoenda motoni, tuongeze idadi ya watu wanaoenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo lingine la kuomba, maombi mengine ambayo mimi binafsi nilikuwa ninajifunza ni kuomba ujasiri kwa ajili ya hao watumishi wa Mungu. Ili kulinena neno la Mungu kwa usahihi na kwa ujasiri, unahitaji ujasiri, na huo ujasiri unakuja kwa watu kukuombea. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 mpaka wa 20. Anasema hivi: kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hili na kudumu kuwaombea watakatifu wote. Mtume Paulo anasema pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Mstari wa 20 anasema ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri wa katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Anahitaji ujasiri. Mtume Paulo anahitaji ujasiri. Kwa tuna haja ya kuombea watumishi wa Mungu ili waweze kusema maneno ya Mungu kwa ujasiri. Naamini kipindi hiki kitakuwa baraka kwenye maisha yako. Kama umesikiliza somo hili hapa, Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema itamfaa nini mtu apate kila kitu kwenye ulimwengu huu alafu akose uzima wa milele? Na neno la Mungu linasema Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Unanisikiliza? Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au uliwahi kuokoka ukarudi nyuma? Nifuatishe sala hii. Sema: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, asante kwa kufa msalabani kwa ajili yangu. Ninakuamini kwa moyo na ninakukiri kwa kinywa changu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Ninaomba e Bwana Yesu, nipe mwanzo mpya, nijaze na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.